Kwanza kabisa tukizungumzia game la Arusha, ni game ambalo limejirenew, tulikuwa tumejirenew. Ukiachana na kipindi cha nyuma kidogo, mafujo fujo, maugomvi ugomvi, hadi tulikuwa tunashuhudia wenyewe matamasha makubwa akawa yanafungiwa, umeona. Yani show zinakuwa zinaishia Moshi, zinaishia Tanga, zikituruka hapo Singida. Ni kutokana na game la A-Town lilivyokuwa. Watu wa A-Town zamani walikuwa hawajui nini maana ya burudani. Ilikuwa kwenye show kwanza zamani nakumbuka walikuwa wakipanda wasanii wa Bongo Flava, walikuwa ni wanapigwa mawe, wanapigwa makopo ya maji, wanafukuzwa ni stejini. Wasanii wa Arusha waelewi kabisa mtu wanaoimba. Nakumbuka kipindi cha nyuma msanii wa Bongo Flava pekee ambao alikuwa anakubalika na wana hip hop walikuwa ni Duli peke yake. Na ni kutokana na Duli alikuwa ni mjanja mjanja, mzee wa kupenya penya. Kwa hiyo Duli alikuwa anapenya penya sana Watengwa kijenge juu kule. So alikuwa anajuana na kina Chindo, akina JCB, wakina marehemu Doni. Kwa hiyo alikuwa ni brother fulani ambayo ana gang la hip hop ambayo alitokea Chuga. So alikuwa akija na wabongo wenzake wanachezea mawe, lakini akija kipanda juu Salome juu ya kaburi lako nalia, anaamsha shazi, watu wanamshangilia. Alikuwa ndo mtu pekee ambao anaweza ku bang Chuga. Kipindi hicho Chuga ilikuwa yani hawataki kusikia kitu kinachotoa melody, kitu kinachoimba, wanataka urapu utoe mapani. Lakini tulikuja tukaona madhara yake. Madhara yake ilikuwa ni kwamba tulikuwa tunaonekana ni watu wa mafujo fujo. Kwa hiyo baadhi ya matamasha makubwa yalikuwa yafiki Arusha, kwa sababu walikuwa wanategemea wa Arusha tukimpeleka Alikiba au tukimpeleka Diamond atapigwa makoko kule, watu wa Arusha sio wastaarabu kabisa. Umeona? Kwa hiyo matamasha yakawa yanafungiwa yafiki Arusha. Kile kitu huwa kilikuwa kinatuumiza sana sisi wasanii, kwa sababu sisi wasanii riziki yetu tunaipata kwenye matamasha. Umeona? Tofauti na zamani album. Ilikuwa album ukipeleka pale kwa mamu unahesabiwa kopi zako, unaambiwa utapewa kiasi fulani, kiasi kadhaa, unapewa mpunga wako na unalala mbele. Umeona? Lakini kwa namna nyingine kwenye show zaidi ndo wasanii tunategemea. Sasa unapoleta utaratibu wa kuwapiga watu makopo, wa kuleta fujo fujo, tuonekane Arusha ni watu wa fujo fujo, unakuwa pia unaharibu game la Arusha kivipi? Kwa sababu matamasha mengi yatakuwa yanaturuka mkoa wa Arusha, tukichukuliwa kwamba wao ni watu wa Arusha, ni watu wa vurugu, Arusha ni watu si wastaarabu, umeona? Kwa hiyo yani tulitumia nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba Chuga burudani inarudi. Na tulitumia nguvu gani? Tulibidi tuwe wapole, umeona? Tukaanza kukataza vitendo vya kikatili vinavyoendelea ndani ya mkoa wa Arusha. Kwa mfano, kulikuwa kuna project hadi inaitwa Arusha bila visu inawezekana. Na project kama hii ilishafanyika na mabrother kadha wa kadha kama wakina JCB walishapiga sana vita baada ya misiba mingi ya kuuana Arusha ilitokea. Umeona? Wakina Fadhaneli alifariki kwa ajali ya kifo cha kukusudiwa na mtu kabisa kamchoma kisu. Ukiangalia wakina Lexa, kuna chali alikuwa anaitwa Lexa, ni mwana hip hop, haimbi lakini alikuwa ni mwana hip hop, alichomwa kisu. Tukija tukiangalia nani Pacha wa Watengwa alichomwa kisu. Tukija tukimwangalia kuna msizi fulani tena wa majeruhi, huyo tena sio kisu, huyo alichomwa moto. Umeona? Maniga wanakuangushia maiti tu, wanakusingizia ni mwizi, unauliwa. Umeona? Sasa vitu kama vile havina mantiki, alafu pia vinashusha sifa, vinashusha sifa ya Arusha. Tunaonekana watu wa Arusha ni watu wa mafujo fujo. Unajua katika maisha kuna kitu kinaitwa respect. Respect ni muhimu sana, na katika industry yetu ya muziki tukiweka respect tunafika mbali sana. Ukiangalia wasanii wote waliofika mbali ni watu ambao wana respect, wanaheshimu watu wengine, wanaheshimu mazingira, wanafika mbali. Lakini unapokuwa mtemi, unaleta utemi, kuna mahali pengine upiti bro, unazuiwa, huwezi kupita kabisa, unaonekana wewe ni bugdha. Umeona? Sasa naona kipindi kile kilipita na tulitumia nguvu kubwa kuirudisha Arusha yetu, Arusha yetu ya amani. Arusha imekuja imekuwa ni ya amani. Sasa hivi wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Rayvanny wanakuja wanafanya show, watu wanawashangilia, watu wanafurahia vipaji vya Dar es Salaam, watu wanafurahia vipaji hata vya Zanzibar, watu wakija kuwa wanaimba tunawapokea vizuri. Lakini kwa situation inavyoenda kwa sasa hivi, mimi ningependa tu kutoa ushauri kwa artisti wenzangu kama Odii, na kutoa ushauri pia kwa wadau wa mziki pamoja na mashabiki kwa ujumla. Amani inahitajika sana Arusha ili wasanii tuweze kupata riziki. Tunapoleta tafrani kwenye industry ya muziki, pia na riziki zinapotea, kwa sababu tutakuwa tunarukwa. Ndio ile tutabaki kulalamika, oh, watu wa Arusha tunatengwa, wasanii wa Arusha tunatengwa. Hamna mtu anatutenga, ni sisi wenyewe ndio tunajitenga. Angalia ukienda Dar, wasanii wameshikamana kule, wana magrupu, kuna Konde Gang, kuna Wasafi huko, kuna The King, sijui nani nani huko. Watu wana magrupu yao wametengeneza, wanashikamana, wanasukuma game. Sisi tunasema oh, tunatengwa, tunatengwa, sio tunatengwa, sisi ndio tunajitengwa, tunajitenga. Juzi kati kulikuwa kuna kikao cha wasanii wote wa Tanzania, kulikuwa kuna issue fulani ya kisiasa inafanyika, watu walienda Dodoma, wasanii wote tunaona wako Dodoma, wasanii wote hadi wale wakina Solid Ground Family, sijui Bush Party, wale wa siku nyingi, wasanii wengi yani walienda kule.
Mm.
Lakini Arusha hakuna msanii hata mmoja alienda. Sio kwamba Jambo Squad haijaenda kwa sababu eti Jambo Squad haijulikani, oh fulani hajaenda kwa sababu fulani hajulikani, JCB hajulikani, ni wasanii tunajulikana. Sema sasa tumejiweka kiuniuni sana. Kuna muda inafikia hadi watu wanatuogopa sasa. Wewe unaona raha kuogopa. Yaani fikiria binadamu mwenzako anakuogopa. Mtu wa kuogopwa pekee ni simba.
Mm.
Mtu wa kuogopwa pekee ni kile kitu cha hatari. Sasa wewe unaogopwa, riziki yako itakujaje yani? Riziki yako mtu anakuogopa yenyewe riziki atakupaje? Kwa hiyo inabidi tujifunze yaani tujirekebishe kwa kipindi hiki kigumu sana tunakipitia, kutokana kuna wasanii wanakuja vizuri, wanafanya vizuri, lakini ile kujiamini sana inaharibu. Kujiamini sana hadi kufikia mahali kutoa lugha chafu, kutoa lugha chafu kwa mashabiki. Umeona, kujiamini sana hadi kuleta bifu zisizo na msingi, kuitukana serikali itatuharibia. Arusha ina vipaji sana na tunaona madogo wengi wanatoka wanakamua, wanakimbiza. Umeona madogo huwa wanaamsha vibe. Umeona, hii ni nzuri kwa sasa na kwa maisha yao ya baadaye, kwa sababu haya maisha sanaa watu wanaichukulia kama ni kitu tu cha kupita cha kujifurahisha.
Mm.
Hapana, sanaa ni kazi. Ukiangalia sanaa imewanufaisha watu wengi. Ukiangalia kina Diamond Platnumz huko sasa hivi wana manyumba, wana magari, wana maisha mazuri, wanaendesha familia zao vizuri. Huo ni mziki. Kwa hiyo mziki ni kazi na mziki ni kitu kikubwa sana. Tunahitaji respect kwenye mziki ili tufike mbali zaidi.
Si ndio eh?
Na pia kwa wasanii wa Arusha ni washauri tu kitu kimoja. Kwa madogo ambao wanakuja kwenye mziki, huu ndo wakati wao wa kutengeneza maisha, sio wakati wa kutengeneza beef. Kwa sababu huu wakati madogo hawana majukumu kwanza. Umeona? Madogo hawana majukumu. Kwa hiyo ndio wakati wao wa kujiseti, yani vichwa vyao bado ni vyeupe, havina mafaili bado hayaja corrupt, mafaili hayajajaa. Lakini kadri unapozidi heti inavyozidi kwenda na majukumu pia yanazidi kuongezeka. Au kutambua MC, majukumu yanazidi kuongezeka, mwisho wa siku utakuja kujikuta umedumbukia kwenye mauni, unakula mashada sana, mashada mingi, mwisho wa siku umeingia hata kwenye maunga, eji imeenda, hujafanya kitu cha maana, game ndio hilo limeshaanza kukuacha, hujawekeza maskini ya Mungu, hujaweka hata una hata kadoksi, una hata kanini, unategemea muziki. Muziki unaendaga ukibadilika. Muziki ukibadilikia unakuwa ni mpenzi wa nani tena? Wabidi uwe ni mpenzi wa kazi nyingine au mpenzi msikilizaji. Sio kwa sababu muziki yenyewe, muziki ni kama demu. Demu tena demu mwenyewe ni demu yule malaya. Yaani muziki ni kama demu, alafu demu mwenyewe ni demu gani? Demu malaya. Kwa sababu malaya anapenda hela. Ukiwa una hela tu atakukata, ataenda kwa mchizi mwenye hela. Ndio muziki ulivyo. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza. Hiki ni kipindi cha kuumiza akili zetu, tunawekeza ili tuweze kuulea muziki, kwa sababu muziki unahitaji hela pia. Kusafirisha ngoma zetu kupeleka Dar ni tunatumia nauli, ni hela. Kupeleka ngoma media tunatumia nauli, ni hela. Kuposti tu kwenye masimu, kwenye mabando tunatumia hela.
Yaani kila kitu ni hela ukiangalia. Ukitegemea mziki sana, mziki na wenyewe ukianza kukutegemea, ukishindwa kuulea mziki, mziki unakutupa mkono. So hichi ni kipindi kizuri kwa madogo kujiseti, kujiweka poa kwa ajili ya future, kwa sababu baadaye majukumu yanakuja. Hebu jiweke basi, uwe una kibanda chako hata fulani hivi cha kuuza pea magari. Jiweke hata una duka lako unauza hata matoyo, jiweke hata una limradi lako fulani hivi. Umeona majukumu yanapozidi kuongezeka, unahamishia kule kwenye kazi zako, unaendelea kufanya mziki kwa raha huku umerelax. Sio unafanya mziki huku unawaza kodi, unafanya mziki huku unawaza sijui nini, unafanya mziki huku unawaza familia, huwezi kufanya kitu. So hichi ni kipindi cha madogo kujiseti vizuri, ndo wakati wao huu, yaani ndo wakati wao mzuri huu. Na kwa mabrother, yaani tusiwapindishe sana madogo, tusiwapindishe manyoka. Yaani tujaribu kuwapa ushauri mzuri. Mimi kuna siku nilimshuhudia Pac Dog, alikuwa anawaelewesha madogo, anawaambia huu wakati mlionao yaani ni wakati wa mafanikio yenu. Mkiuchezea huu wakati hamtapata mafanikio, kwa sababu sasa hivi nyie hamna familia yoyote, hamna mtu anayekutegemea. Huu ndo wakati wako wa kuandaa maisha yako vizuri, ili kuna age itafikia sasa unahitaji na wewe unategemewa, unakuwa unaweza kuscore kufika ile pointi ambayo mtu anaheshimika. Kuna pointi ambayo ukifika unaheshimika. Kuna mtu mwingine kwenye vikao vya familia anafukuzwa, anaambiwa kakae kule mbali bana, yaani anaonekana kama kero, kwa sababu hana cha kuchangia, hana akili ya kuchangia, hana pesa ya kuchangia, hana kila kitu. Kwa hiyo hiki ni kipindi cha kujijaza madini jamani, tusijijaze ujinga. So game la Arusha tuliokoe kwa pamoja, kwa sababu Arusha yetu wote tunaipenda, na Arusha ina vipawa, ina wasanii, Arusha ina uwezo mkubwa. Kwa hiyo tusiichafue Arusha, tuisafishe, yani tuisafishe kadri ya uwezo wetu.
Au sio eh?
Tujaribu kupambana, Arusha tunaweza, na tusikate tamaa. Tamasha la juzi liliandaliwa na Ndago Festive. Niliona Maga alilalamika kidogo, lakini pia tuwape moyo. Unajua watu kama wakina Mwandago. Mwandago ni brother ambaye mimi namfuatilia sana. Mwandago amekuwa akisupport vipaji mingi kuanzia sisi wadogo, hizi mamisi Arusha, si nini, yeye ni mkono wa Mwandago ule, umeona? Matamasha yote ni mkono wa Mwandago. Kwa hiyo hata hiki alichokifanya cha Ndago TV, Ndago Festive, sio Arusha Festive, kilikuwa ni kitu kizuri, umeona? Hata kama haikuwa kivile, lakini watu waliitikia, watu walikuja kiaina. Ina maana watu walikirespect kile kitu walichokiandaa. Kwa hiyo kinachotakiwa tukifanya sasa hivi ni kumpa moyo brother ili aweze kufanyaje, aweze kufanya mambo makubwa zaidi. Umeona? Sio kipindi cha kuanza kumkatia tamaa, kuanza kuleta yeye simuona bwana, simuona hivi na hivi. Na pia na sisi wote tuna respect, umeona, na muziki wetu, ili tuendelee kuwapa moyo watu ambao wanapenda kusupport ile game, waendelee kutufikisha mbali. Lakini tukianza kuzingua kwenye game, mabrother kama wale tunawavunja moyo, Arusha inakuwa imepoa. Fikiria watu kuna matajiri wangapi hapa Arusha? Matajiri kibao, lakini hakuna mtu anaowekeza kwenye muziki. Anaona kama nikiwekeza kwenye muziki hela yangu itapotea. Lakini kuna watu ambao wamethubutu kuwekeza kwenye muziki, basi tusiwakate vibe, tuwape moyo. Bwana,
Basi fresh mwanangu Odii, mimi nikushukuru kwa time yako mwanangu.
haina kuwe dingi, one love.
Pamoja.